Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la madiwani la halmashauri ya Mji wa Handeni jijini Tanga wamehoji na kutaka ufafanuzi wa kuuzwa kwa magari matatu bila kushirikishwa, wakidai kamati husika imekiuka utaratibu. Wakizungumza kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani kilichofanyika Novemba 27 wilayani humo, wamedai kuwa kitendo cha kuletewa taarifa na kamati ya fedha na CMT kuwa magari hayo yameuzwa sio sahihi, kwani hawana mamlaka ya kuuza kila kitu.
Wewe unauza magari haya kwako. Magari haya ni yetu sisi. Nimepitia kwenye makanuni huko ngana tafuta mimi sehemu nione sehemu ambayo inasema kamati ya fedha inayo mamlaka ya kuuza mali ya halmashauri, sikuona. Nilichoona mimi kamati ya fedha inatakiwa ibuni, ikishabuni ilete mapendekezo huku, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Lakini leo kamati ya fedha na CMT inakaa, wanaamua kuuza magari ya halmashauri, alafu baraza linaletewa taarifa kwamba magari yameuzwa, taratibu zimefuatwa, si kimuomba kibali. Unaendaje kuomba kibali cha kuuza magari yetu wakati sisi wenyewe hatujakutuma kwamba tunataka tuuze magari yetu?
Mwenyekiti wa baraza la madiwani halmashauri ya Mji wa Handeni Twaha Mgaya amesema endapo kuna diwani ana wasiwasi kuhusu kuuzwa kwa magari hayo, awasilishe hoja kwa wahusika ili ikibidi magari hayo kurudishwa.
Una wasiwasi kwamba taratibu zilikufuatwa, sisi tuko kwa ajili ya kufuata nini taratibu. Unaathirisha hoja inafuatwa. Kama kuna kipengele ambacho hakijafuatwa, tunarudi mezani, tunaenda kwenye utaratibu mpya, kwa sababu kuuzwa kwa magari haimaanishi kwamba ndio limeuzwa halirudi. Bado tuna mamlaka ya kufanya chochote kile.
Elizabeth Mwambashi, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mji wa Handeni, amesema kuwa wao wamerisi magari hayo kutoka halmashauri ya wilaya, hivyo hawahusiki na kuuza magari hayo na taratibu zote zilifuatwa.
Ni Toyota mbili ambayo moja yake ni ambulance, lakini pia kuna Nissan moja, kwa jumla ya magari matatu. Kimsingi taratibu zote zilifuatwa, na kama nilivyosema awali, kamati ya fedha ni kamati ambayo inaripoti pia taarifa zake kwenye kikao cha baraza, lakini pia ina wawakilishi ambao ni wajumbe wa kamati zote za kudumu. Kwa hiyo mchakato ulifuatwa, hakuna tatizo lolote.
Hata hivyo, katibu tawala msaidizi mkoa wa Tanga Margaret Chande amekosoa utaratibu wa uuzwaji magari hayo, akimtupia lawama ofisa manunuzi kwa kutowashirikisha madiwani mchakato huo.
Waheshimiwa madiwani, ambaye alitakiwa kutuongoza ni afisa manunuzi. Afisa manunuzi, hebu tunaomba mwenzangu fanya kazi vizuri kuwaongoza waheshimiwa madiwani. Mnapofanya nani? Mnapotaka kuuza vitu basi waambieni vizuri waheshimiwa madiwani.
Kilichowatia shaka madiwani hao ni bei ndogo yaliyouzwa magari hayo, ambapo moja ya gari hilo limeuzwa kwa shilingi 950,000.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.